Bafuni kwako, you must pray. Mimi nashangaa Wakristo wanaombea chakula. Baba kibariki. Friends. Huo muda si utakiwa uwe umeenda mwingi, muda huu mwingi sana. Bwana Yesu sana. Ulitakiwa tu kuwa unafanya hivi. Baba, katika jina la Yesu, ninapopika chakula hiki Mungu kifanye kuwa chakula cha Praise God. Wangapi wamedaka hiyo? When you cook, make sure you pray. When you cook, make sure you pray. Praise God.
Amen.
When you cook, make sure you pray. Pray for your kitchen. Usisubiri, my friend, a demon ije kukabe shingoni na nyama. Ndio useme wacha. A demon anaruhusiwa kuingia kwenye nyumba yako kwenye mlango wowote. Lakini mlango mkubwa ambao unamruhusu sana ni mlango wa mkubwa, mlango wa mkubwa. Sasa nitakuja kwenye kila chumba. Mlango wa sebuleni unatakiwa kuombea baraka. Mlango wa jikoni kwako haruhusiwi kuingia kila mtu. Wewe angalia wanapo jikoni kwako ndo njia. My friend, mimi ukija kwangu sikuruhusu upite jikoni. I love you so much. Upite jikoni? Hey. I love you so much. Ila upite jikoni no. Utapita kwenye mlango mkubwa. Ila wewe huko jikoni unajisifu kabisa. Mlango wa mbele umepasuka. Kitasa, friend, my friend, you die. Hakikisha kwenye mlango wako wa jikoni ukijenga, hiyo ni privacy room inayo keep maisha yako. Wewe una muda wa kumwambia jirani, nenda tu hapa kajimiminie mafuta. Mimi sipo. Sio mimi. Sijui wewe. Ila mimi sio mtu wa hivyo. Na Mungu alinipa sababu. Wakitaka kukumaliza mapema, watakuwekea vitu jikoni. Vitu hivi ni vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni kitu ambacho kinaitwa roho ya kupoteza vitu unavyoviweka ndani. Lakini cha pili, hata Mungu mwenyewe huwa anapiga anasema mmekula ila hamtashiba. Nataka ujifunze kuomba kwa ajili ya jiko lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi nilikolelewa tulikuwa tunaishi watoto 10. Tulikuwa tunaishi watoto wangapi? 10. Chakula kilichokuwa tunakula tulikuwa tunatoshea wote na tunakula tunashiba. Ila nikija kufanya uchunguzi kwenye maisha ya sasa hivi, mtu ana watoto wawili, chakula kile kile ambacho tulikuwa tunakula sisi, yeye hawezi kula na watoto wake wakashiba. Sio kwa sababu ni hali za maisha, ni kwa sababu wamepungukiwa baraka. Angalia hata wewe kwenu mlikokuwa mlikuwa wengi, sasa hivi una watoto wengi. Kama wale mlioona nakaa na mama yako na babako, mama yako alikuwa analea watoto wengi pengine. Lakini angalia wewe sasa hivi una watoto pengine tu wawili, wanakuumiza kichwa mpaka una kichwa kinakuwa cha moto kama engine ya gari. Kwa nini? Lack of breath. Kupungukiwa kwa baraka. Lakini kitu kingine cha mwisho, kwa nini ujifunze? Kwa sababu baraka ya Mungu, Mungu anasema atabariki kapu lako la kufanya nini? Sema kwa sauti, atabariki kapu letu la nini? Unga. Kwa hiyo Kila baraka ya Mungu inapokuja inaenda kwa namna yake. Kuna baraka ya jikoni, ni ya kwako peke yako na familia yako. Ndio hiyo hiyo baraka wewe unaruhusu watu waione. Baraka ni kama dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka ni kama dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka ni kama dhahabu. Baraka ni kama nini? Kama dhahabu. Kwa lugha nyingine ni kwamba kila ambaye anaitazama baraka anaitamani. Na wewe baraka hiyo umeiweka wapi? Jikoni, na ndio njia ya kupita. Unahisi nini kinatokea? Nini kitatokea? Si wanaipitia, wanaiba. Unajiuliza, mbona nanunua chakula hatushibi humu ndani? Sio kwamba hamshibi. Jikoni kwako ni sehemu ya uwanja wa vita. Kati ya wachawi wanakuja wanachota unga. Siku moja nilienda mahali nikakuta mama mmoja anasema hivi, ngoja tuchukue mkaa tuweke chini ya debe la unga ili wachawi wasiibe mkaa. Wangapi wanajua hiyo? Mbarikiwa wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona imani ambayo ni imani ya ajabu sana hiyo. Yaani kwenye kila debe la unga, kwa sababu huna Mungu, unaweka mkaa. Kila unga utakaosaga lazima uweke mkaa chini ili wachawi wasiibe. Ni ukweli wachawi wanaiba unga. Lakini watakuibiaje kama umebarikiwa? Watakuibiaje kama una mawasiliano na mahusiano mazuri na Mungu? Maanake ukiona unaibiwa unga tayari wewe ni mtu ambaye umepigwa kwa asilimia nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako jiangalie vizuri. Mwambie jirani yako jiangalie vizuri. Mwambie jiangalie vizuri. Nataka tuangalie kwenye hiki kitabu. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza hadi wa 6. Na mwingine anisomee Wafilipi 4 mstari wake wa 10. Karibu wa Zaburi.
Nasoma katika jina la Bwana.
Ndio.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Sasa kila unapofika jikoni kwako ni lazima ujifunze kudeclare Zaburi hii mara 7. Ukitaka usiwe na shida ya namna ya vyakula na kuibiwa chakula, jifunze kudeclare, kutangaza, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika nyama ya mbuzi, ya ng'ombe, kama unakula kitimoto, sema sitapungukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua maana ya kondoo kulazwa katika majani mabichi? Yaani katika vile vinono. Praise God. Lakini kuna watu wajala hata kitimoto hapa wana miaka 3. Kwa nini? Kwa sababu hawajui namna ya kumwendea Mungu aombe hela ya kitimoto. Anasema katika majani mabichi unilaza. Unajua maana ya kondoo na mbuzi na majani mabichi? Maana yake anakula anavyotaka. Na mbuzi au kondoo akila katika majani mabichi ananenepa sana. Tikisa jirani yako, mwambie unapokula vinono au si vinono.
Mwambie ninakuombea kuwa kwenye mahusiano na Mungu ili Mungu akulishe vinono. Sijui kama umeanza kuelewa sasa ninachofundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anyway, ngoja niende hapa na kwenye meza ya chakula. Sehemu pekee ambayo shetani atakumaliza kwa haraka ni sehemu unayokula chakula. Mwambie jirani yako, sehemu ya kumalizwa kwa haraka ni sehemu ya kulia chakula. Mwambie uwe makini, jifunze kuombea meza ya chakula. Mwambie kwa sababu kwenye meza ya chakula ndio eneo pekee la kutengeneza tabia yako. Zamani nilipokuwa nakula, mama aliniambia nisile nikimwangalia mtu. Alafu akaniambia pia nisile nikiongea. Unajua maana yake? Macho yako wakati anakula unatakiwa uwe very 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 serious. Focus, makinika na chakula. Lakini wewe ukiwa unakula you scroll. Kama ukiwa una tabia hii, Mungu anakunyang'anya riziki ya chakula. Kuto kuheshimu chakula. Maana chakula ni ibada. Kama sasa hivi hapa naweza nikafundisha, kama hauna confidence ya kuscroll, pia unatakiwa ukifika kwenye chakula sense, kuwa sensitive. Kuna dharura zingine za ghafla pengine hizo sawa, lakini una tabia ya kula huku na chete chate. Ni mtu hatari sana. Ni mtu hatari sana. Wewe ni hatari sana. Unavunja ibada. Meza ya chakula maana yake ni kutengeneza ushirika wa familia. Siku moja nilikuwa namwombea binti mmoja, akasema nilipokuwa nataka kuharibu nyumba ile, nilikuja kwenye meza ya chakula nikawavuruga wote, hawakukaa pamoja tena mpaka hivi leo. Kwa meza ya chakula ni sehemu. Unahisi kwa nini rafiki yako bado anapenda kula kwenye ule mgahawa? You never know nini kimewekwa chini ya meza, dawa gani imepakwa kwenye meza. Kaulize mama ntilie, atakwambia vizuri kama hujui. Wewe unafikiri anaenda tu? Kuna vitu vinamvuta. Kuna manuizo ekadesha yanamvuta. Njoo. Njoo. Hizi haya ni malango ambayo kama utakuwa makini kushughulika, Mungu atakusaidia sana. Bwana asifiwe. Meza ya chakula ni sehemu ya ushirika. Meza ya chakula ni sehemu ya mapatano. Ukitaka kupatana, ukitaka kurudisha umoja wa familia yenu, nenda kwenye meza ambayo mlishawahi kula chakula pamoja. And omba katika jina la Yesu. Kila chakula tulichokula hapa tulipokuwa pamoja, inaita umoja wa familia ule tena. Watu wanakuja haraka. Meza ni kitu hatari. Meza ni madhabahu. Labda nikupe siri hiyo. Meza ni madhabahu. Meza sio sehemu ya kula na kufanya nini na kutoka. Meza ni madhabahu iliyoandaliwa. Si unasikia kuna meza ya Bwana? Si mnasikiaga? Sasa kwani hapa tunaletaga meza? Tunaletaga meza? Sio meza hiyo unaofikiria. Meza maana yake ni chakula.
Hatuzungumzi kuhusu meza kwa maana kuna meza tunaliweka likubwa hapa ndo linawakilisha nini? Chakula cha Bwana. Ila neno meza kiroho maana yake ni chakula cha Bwana. Leo tuna meza ya Bwana. Wewe unaelewa nini? Tuna chakula cha Mungu. Sasa vipi kama hiyo meza mliokaa shetani ameenda kudisconnect au ameenda kufanya familia yenu ikawa scattered? Kumbe mpaka leo hampatani. Huyu anawaza hiki, mwingine anasema nyumba yetu iuzwe, mwingine anasema nyumba yetu isiuzwe, mwingine anasema huyu mama atakufa lini? Meza. Sema meza. Sema meza ni madhabahu. Si unanielewa vizuri? Meza ni nini? Ni madhabahu. Kwa make sure unafanya vizuri. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia kitu kingine cha msingi sana. Kwa nini meza ni sehemu ya maombi ya kurudisha amani? Kila ambapo unaona mmepungukiwa na amani, rudi kwenye meza. Na ndio maana unaona kuna kitabu kimoja nilikuwa nasoma, wakawa wananiambia intimacy au fellowship au ushirika wa familia upo kwenye meza. Lakini pia nataka nikwambie kitu kimoja. Tanzania ili tupate uhuru, ulikuwa sio uhuru wa vita, lakini ulikuwa ni watu ambao wamekaa kwenye meza. Bwana asifiwe sana. Ko pray kwa ajili ya hiyo nanili ya meza yenu ya chakula. Bwana asifiwe sana. Kama utaomba utaona namna Mungu anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana watu wengi wameletewa mateso, tabu, shida, karaa. Wanajiuliza mbona hatufanikiwe? Wanajiuliza mbona hatuendi mbali? Shida si kwenda mbali, shida ni kwamba rohoni mmetupiwa kwa kitu fulani. Kwa nini watu wanakufaga chooni unahisi? Muulize rafiki yako. Muulize unahisi kwa nini watu wanakufa chooni? Muulize tena kwa nini watu wanakufa chooni? Inawezekana hawajui. Watu wanakufa chooni kwa sababu choo ni mlango wa kuzimu. Sasa hii ni natamani unielewe sana. Shetani anapenda uchafu, anapenda vitu vichafu. Kwa hata zile haja chafu kwake ni sehemu za kukaa. Ndio maana unaona sehemu anasema nitapaka nyuso zenu mavi ya sadaka zenu. Na mtu akitaka shetani ammalize, anadumkiza, anawadumkizaga kwenye vyoo. Wanakuwa ni watu wa kuchukiwa. Kwa hiyo shetani anadili kwanza na mazingira yanayotuzunguka nyumbani. Kwa make sure you pray. Hakikisha choo chako kinakuwa kisafi. Nilikuwa nampenda sana mamangu. Alikuwa anasema fanya usafi, hakikisha unaweza kukaa hapo ukala. Lakini je, nakuuliza swali hili. Are you sure chooni kwako tunaweza tukaenda tukala chakula? Muulize rafiki yako. Muulize tuna uhakika? Muulize tena ile swali. Muulize je, ni kweli? Muulize swali bila kumuogopa. Muulize je, ni kweli tukija chooni kwako tutakula? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na mimi natamani kuuliza hili swali kwa sababu washroom, chooni ni sehemu safi. Inatakiwa iwe safi kila siku. Au mizigo ukishamaliza ile mizigo ya Gongo la Mboto yote ukimaliza ukiacha hapo, na unataka na choo kinukie hivyo hivyo. Praise God.
Praise God. Mimi natamani kuuliza swali hili. Choo chenu ni kisafi? Muulize jirani yako, choo chenu ni kisafi? Mtu yeyote anayetembea, I'm very sorry, mtanisamehe, leo nitawaambia ukweli. Unajua kuna watu wakiingia washroom wanaweza kuacha harufu yao ikakaa almost 1 hour or a half an hour. Iye baada ya kuingia mtu mmoja. Huyu ni mtu ambaye anatembea na roho ya uchafu. Ndio maana nikakwambia ni lazima. Imeshanisikia nikifundisha kwamba ili ujue umekuwa delivered, jisikilize harufu. Pata muda jisikilize sana harufu. Harufu yako. Harufu. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea, nilimwambia nyanyua mikono hivi mpaka nikamwambia shusha. Na ndio maana watu mnakuwa hypertension na baadhi ya harufu chafu. Unapenda kuazima manguo, mawigi, maviatu. Haujui kuwa nafsi ya mtu inakaa kwenye kitu chake. Si unajua hii shati mimi nikivaa nitatoka jasho. Nikitoka jasho kuna namna hii shati itanukia kwa sababu ya aina ya jasho niliyokuwa nayo. Au nitajua hata kama tutaweka mashati matano, ila kila mtu ana namna ya kitu fulani au manukato mazuri fulani aliyokuwa nayo. Kwa kila mtu ambaye ni mchafu anatoaga harufu chafu. Kwa uchafu ni umaskini. Ili ujue kwamba unaishi karibia na watu au watu wenye matatizo, una rafiki yako unataka ujue kuwa hajawa delivered bado, na hata kama anaimba kwaya, ngoja ingie chooni afu ingie. You know. You know. You know. Mwambie rafiki yako uliyekaa naye hapo, mwambie rafiki, hakikisha mwili wako unanukia vizuri kila mara, kila siku, ili ufike mbali. Usafi ni mwanzo wa kufika mbali. Mungu ataona umejithamini na atatuma malaika wa kuinue zaidi ili uendelee kujipenda na kumpenda Mungu wako. Hivi unajua uchafu unatokana na roho za vyura. Roho za vyura. Ndio maana wote ambao hawataki kuoga ni watu hatari sana. Yaani mpaka sasa hivi hapa tulipo, yani wetu kwa kubembeleza kuoga. Hiyo ni hatari sana. Yaani una ndugu yako kabisa unajua ni mtu mzima yani. Unampush. Kaoge basi. It's very dangerous. Praise God. Yaani una mtu kabisa unamheshimu vizuri afu hataki kuoga. It's very dangerous. Very dangerous. My friend, mimi wewe ukiwa rafiki yangu na uogi, I will tell you the truth kuwa hauwezi kufika mbali. Mimi sinajua umri huu niliokuwa nao, najua vitu vingi sana. Kuna watu wengine unajua maji. Anyway, ngoja ni pite pite tu sehemu zote nikufundishe, kwa sababu hiki kitu sikutaka kusema.
Maji kazi yake ni kukufanya uwe mpya, nafsi yako na roho yako. Na ndio maana wangapi wametoka mapema sasa hivi kuoga? Okay, wangapi mnajua hali inayowapata mkitoka kuoga? Mnajua? Ukienda kuoga, ukiingia uko na stress, for instance, ukiingia uko na kitu fulani kinakusumbua, ila kitendo cha kutumia 10 minutes or 15 minutes or 7 minutes bafuni na kuoga, una refresh. Si unajua hicho kitu? Kwa hiyo maji ni tiba. Kwa kila asiyeoga ana ma stress. Unajua ukijijua kuwa unatakiwa una stress nyingi, make sure you ogering mara kwa mara. Praise God. Hey! Oh, stress zangu nakata na alcohol. Don't use alcohol. Bathroom. Oga. Mungu amekujalia na lile bomba mvua, eh? Make sure kaa hapo hata dakika 3. Alafu unajaribu kutazama uumbaji wa Mungu. Unajua raha kuoga wewe? Unajua raha kuoga kweli wewe? Hebu muulize jirani yako, muulize unajua raha kuoga kweli? Bwana asifiwe sana. Kuna mahali moja nilienda kuhubiri injili hapo Kenya. Nilipofika wakanipeleka sehemu fulani nilifikia. Wakaniambia, sasa pastor, hiki chumba usikione ni kidogo. Hii yote imebakia hapa ni bafu. Ni kweli ukiona ni kitanda na kabati tu la nguo hapo, lakini bafu ni kubwa sana. Nikawauliza, kwa nini nyinyi mmeweka bafu kubwa sana kuliko kitanda, kuliko hata nyumba? Akasema ni kwa sababu sehemu pekee ya kurefresh mwili ni bafuni. And I'll tell you the truth. Na ndio maana nakuombea Mungu akusaidie kwenye akili yako. Make sure uwe na mipango ya kujenga nyumba nzuri. Hata kama ukirudi nyumbani, umetoka kazini, umechoka, ukirudi nyumbani kwako, pate sehemu nzuri ya kuingia na kuoga na kufurahi. Praise God. Niliingia kwenye ile nyumba, nataka nikupe siri. Si hivi wewe unaoga umekaa. Sasa I don't know. Ni namna fulani ya sijajua aliweka nini. Lakini maji badala ya kuja juu, maji yanakuzunguka hivi. Bomba lingine linapuliza sabuni, lingine linapuliza maji. Ukimaliza kuna kitu kingine kinakuja kinakuogesha. Kwa hiyo wewe ni kazi yako ni kujizungusha tu hivi. Sasa hapa nataka nioge vizuri. Nilikaa pale ndani kama nusu saa. Nikasema Mungu, unajua kumbe la kuna kumbe hata kuoga na kwenyewe ni la hivi. Huku chini kuna kitu kinapita. Kinakusugua sugua miguu. Unaoga vibaya. Ukitoka bafuni tunaona kabisa mapovu. Haupendi kuoga. Bwana asifiwe sana. Ukinyosha mkono, Bwana asifiwe. Adudi. Rafiki yako anashindwa tu kukuambia rafiki, shusha mkono. Haleluya. Yaani mtu unanyosha mikono hivi. Haleluya. Ile unasema haleluya, harufu inaenda kwa jamaa. Unasikia tu anahama kiti. Haleluya. Anahamisha vitu vyake anaenda pembeni. Ukifikia hatua hiyo ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Make sure unakuwa smart.
Maji ni tiba ya kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Go make sure you pray and make sure unapata muda mzuri wa kujisafisha vizuri. Unclean spirit. Ndio maana watu wanakufa wapi? Vyooni. Kwa sababu vyooni ni sehemu ya tiba yao bila wao kujijua. Chooni, mali watolo. Nina muda mchache, lakini chooni ndio sehemu pekee ambao watu wengi wanakufa. Ulishawahi kushangaa, ni mara chache mnasikia watu amedondoka jikoni amekufa. Hivyo ni vifo vya vidogo. Lakini angalia watu waliodondoka chooni ni wengi sana. Chumba cha watoto wako usiruhusu mtu yeyote alale. Baba, unatufundisha roho mbaya. Ndio, kutokana na majira tuliyokuwa nayo. Mama analala na mtoto, mtoto ni mkubwa, kijana ni mkubwa. Usiruhusu hicho kitu. Nimeona watoto wengi sana wakitokea kwenye zama hizi wakiwa ni wazinzi, na nimekutana na kesi kama 6 mwaka 2000 mpaka mwaka huu, na nikizijumlisha na za mwaka huu, mtoto wa kumzaa mama yake akitaka akimtamani mama yake, mtoto wa kuzaa. Kwa kutokana na mazingira ambayo unayo, usiruhusu mtoto wako wa kike akalala na kijana wa kiume kwenye chumba chake, hata kama ni ndugu yako. Kwa hiyo watoto wa kiume wana vyumba vyao, na wewe usilale na watoto wako wakikua. Na kuombea sana mpenyo wa kiuchumi. Kuna wengine wamepanga, wanasema pastor, sasa tunaishi kwenye mazingira magumu. Lakini I pray for you ni kwa sababu ninaelewa nini kinachoendelea mbele. Wakati unafanya exchange ya nguo, mwisho kabisa mtoto amelala, kumbe kuna jicho lake moja linaona. Kesho hataweza kuona vizuri, pengine kesho atakuona vizuri, kesho kutwa atakufunua kwa watu. Make sure chumba cha watoto wako ni madhabahu ya watoto wako. Kama unataka kujenga, ndio maana nimekuita hapa kukuvuruga kichwa. Nimekuita tu kuja kukuvuruga kichwa na uwe na imani ili upate hela. Mungu akusaidie ujenge nyumba nzuri zaidi. Bwana asifiwe sana. Watoto wako hawataki kulala na mtu, wala watoto wako wakikua hawataki kulala na wewe, kwa sababu unawaingizia kitu kibaya. Kila macho ya mtu yanapoona neck au uchi yanapofuka. Na ndio maana watu wanaotazama sana, they are blind in the spirit. Walikuwa wanaona, sasa hivi hawaoni. Walikuwa na maono, hawana maono. Watu wanaotazama uchi ni vipofu, hawawezi kuona tena. Watu wanaofanya masturbation blind. Sasa kama yeye akitazama uchi wake anakuwa blind, je, mtu mwingine akitazama uchi wake? What's happening? Kwa anaua akili ya mtoto yeye mwenyewe wakati yuko na akili zake timamu, na anaua hatima za mtoto. Praise God. Chumba cha watoto. Chumba kingine ni chumba chako cha kulala na kitanda chako cha kulala na godoro lako. Ni lazima ujifunze kuomba kwa ajili ya kitanda chako, maana kila kitanda kwenye nyumba yako ni sehemu Mungu anashukia kuongea na wewe. Jamaa mmoja anaitwa Jacob alienda kulala sehemu moja inaitwa Luz, sehemu iliyokuwa na mizimu. Akachukua sehemu jiwe akaweka kwenye ubavu wake kama mto, Alipomaliza akaota ndoto, malaika wanapanda wanashuka. Akasema mahali hapa ni lango la mbinguni, yaani Betheli. Kwa hiyo inawezekana kwenye nyumba yako ikawa ni Luzu au ni Betheli. Tikisa jirani yako mwambie, hakikisha unaombea kitanda chako kisije kugeuka Luzu au Betheli au Betheli au Betheli. Mwambie hivi, Betheli maana yake ni lango la mbinguni. Mwambie unachokiota, mwambie ndoto zako unazoziotaga zinawakilisha hali ya hewa au hali ya kiroho ya eneo ulilolala. Kwa hiyo sasa kuna ndoto zingine zinakuja ni mbaya, na pengine unaweza kuwa umelala kanisani, maana yake ni hali ya hewa, hali yako ya kiroho ndio chafu, au hali ya kiroho ya anga, unapata taarifa hizo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana to pray with your bed. Pray. Piga magoti, Mungu, isitokee nimekufa kwenye kitanda hiki usingizini. Isitokee nimeparalyze kwenye kitanda hiki. Juzi nilikuwa naongea na one of my son, ametokea Dodoma pamoja na mke wake, ni naibu waziri, alikuwa amekuja pale, kwa naongea naye. Ilikuwa juzi Jumapili. Nikawa namwambia ndoto hii uliota kwa sababu kwenye kitanda chako ulipolala kuna mtu mwingine alikuja kulala. Akashtuka. Akasema hapana, mimi kitanda changu nalalaga mimi na mke wangu. Nikamwambia no. Ile godoro la nani? Sasa ili godoro nilichukuaga kwa rafiki yangu. Sinaona michezo hiyo, angalia michezo yenu. Unachukua godoro la mtoto huyu, unampa mtoto huyu. Godoro la mtoto wako analalia mgeni. Vizuri sana. Vizuri sana. Lakini kuna matatizo mmeyapata kwa sababu ya exchange. Job 33 mstari wa 14. Katika usingizi mzito Bwana anakuja katika vitanda. Mungu aji kwenye ukiwa ume sebreni. Mungu anakuja kitandani. Kwa ili aje akukute sehemu nzuri ya kuongea na wewe, ni lazima uwe kwenye godoro kitandani. Hata kama unalalia mkeka, pale unapolalia ndio Mungu anakuja. Nisomee 33. Sasa utaona kuwa watu wengi sana vitanda vyao wamelala mawifi zao, wengine wamelala wakwe, yani kitanda changu. Stupid.
Ayubu 33 inasema,
Nasemaje?
kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani.
Kwa kuwa Mungu nena mara moja. Katika usingizi wapi?
Kitandani.
Kwa Mungu anakuja wapi?
Kitandani.
Mungu anakuja wapi? Kwa kitanda chako ni madhabahu.
Kitandani.
Praise God. Kitanda chako ni nini? Kwa lugha nyingine Mungu anakuja kitandani, na hicho kitanda ndio ambacho wewe umelala na wanaume 9 tofauti. Ila alipo nimpeleka sehemu ya kulala sikulala. Nilisema tu namkesha. Mimi bwana silalagi kila sehemu, silagi kila sehemu.
Niko hivyo. Yaani na ndio maana moja ya kitu namwambia Mungu kila siku, nibariki, niifanye kazi yako kwa urahisi zaidi. Yaani hata kama nitaenda Morogoro, sina sababu ya kulala, sitolala. Bwana Yesu asifiwe sana. Godoro lako limelaliwa na nani? Wengine shangazi yule mchawi. Bwana asifiwe sana. Na hii ni kwa sababu ya uoga kwamba samani sehemu ya kufikia ni ndogo, usije kufikia hapa unaona utakuwa umemkosea. Mwambie rafiki yako, uoga wa kuogopa binadamu unaleta mtego. Mwambie uoga wa kuogopa binadamu unaleta mtego. Kila ambaye anaogopa watu ametegwa. Nakumbuka wakati naanza huduma miaka mingi iliyopita, Mungu alinifundisha vitu vingi sana. Hakuniruhusu nilale kila mahali. Mimi nimelala madhabahuni pale miaka mitatu, yaani kwenye madhabahu kama ile miaka mitatu, day and night, day and night, miaka mitatu. Na Mungu hakuniruhusu kulala nje ya kanisa, day and night. Kwa hiyo kiukweli kwenye hiyo miaka mitatu nilikuwa darasani, nilikuwa napewa vision fulani, afu Mungu ananipa kuitafsiri kupitia Roho yake Mtakatifu. Nikirudi nikimaliza ananipa vision nyingine. Kwa hiyo nilikuwa na enjoy hadi kulala. Lakini wewe unaona kulala kunapokuwa ni mateso. Unataka kulala mpaka ubembelezwe na simu. Mimi mwenzio simu yangu naiachaga sebuleni. Nikiingia kwenye chumba cha kulala nalala. Chumba cha maombi. Yaani nashangaa sana watu ambao sijui, Mungu awasaidie sana. Mtu anaingia kanisani, yuko tayari kuja na simu hapa inaita. Na anataka pastor au mwenyekiti wa vijana aseme zima simu. Tutakwambia ila tutakuona tu kwamba huko kichwani hakuko vizuri. Sehemu ya kuja kukutana na Mungu. Mwingine anatoka na simu. Wewe unajua wenzio wanavyoenda kuroga. They don't have time hata na simu zao. They mean it. Kuna wanachokifanya. Wanamaanisha wanachokifanya. They mean it. Tukikuuliza swali hili leo, ukiingia kwa daktari pale Muhimbili, unaweza kuchezea simu? Nasema hapana. Ila kanisani ndio sehemu pekee inayoruhusiwa kuchezea simu. Ni kweli hatukupi masharti. Na hatutaandika pale zima simu. Ni utovu wa nidhamu. Ni kutumia hela za kanisa vibaya kukuandikia pale zima simu. Ni kutumia hela za kanisa vibaya. Wewe amua tu. Uje nayo imewaka imezima. Sawa. Ila ibada yako ya ndani sitajua inatoka huku. Time of meeting of your father. Una vitu vingi vinakutoa uweponi. Unajua ukija kanisani, kwa lugha nyingine umekuja kukutana na jambo lako. Sasa usipokuwa makini kwenye jambo lako, linakatishwa. Mungu aliniambia hivi, niwaambie kweli. Ngoja niwasomee kitu ambacho Mungu aliniambia. Naomba nikusomee. Aliniambia hivi, na nilikiandika hiki kitu, ulikuwa na ujumbe wa kanisa, hili kanisa la hapa kwetu. Kwa hiyo naamini upo hapa wewe, ni muhimu sana kulisikia. Kuwa majira yanaweza kubadilika. A season can change.
Na wewe huwa unajua season huwa zinabadilika kutoka season nzuri kwenda season mbaya, au kutoka kwenye majira mazuri mabaya kwenda mazuri, ndio hicho unachokiamini. Lakini pia majira yanaweza kubadilika kutoka majira mabaya kwenda kuwa mazuri kwenda mabaya. Nilipomuuliza Mungu kwa nini, akaniambia kwa sababu the way jinsi ambavyo wewe una muda mzuri wa kukaa na baba yako, yeye anabadilishaga majira yako. Kwa hiyo hata katika miaka mitatu ambayo Mungu nilikuwa nimekaa naye mahali pasiri, kazi kubwa ambayo Mungu alikuwa ananipa ilikuwa ni kubadilisha majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vile vile ambavyo wewe umekuja leo ibadani, expect kuwa Mungu amekuita hapa ili kukubadilishia majira. Na akaniambia mantles au majoho ya kiroho yanaweza kuhamishwa. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye sana, ni mwanangu mpendwa sana, nilikuwa naongea naye nikamwambia mwisho wa siku akasema, my father, unajua when I teach you my spirit and inakuwa ndani yako. Na ndio maana kuna muda unaweza ukahisi unanisikia afu mimi sipo. My spirit kupitia Roho Mtakatifu inaingia ndani yako, inakufeed, inakulisha. Si ndio? Siku sasa nilikuwa naongea na kijana wangu kwa muda mrefu. Change it, change it, change it. Badilika, badilika, badilika. Ikafika muda nikasema no, usibadilike. Fanya sasa. Nikamruhusu aanze kufanya. Akashtuka. Nikamwambia sasa usibadilike. Fanya. Ndipo nikasikia sauti kutokea mbinguni ikiniambia, roho yako imetoka juu yake, yuko peke yake tu. Sijui kama ushuhuda ninao hapa, lakini nilitamani ningempa mtu mmoja asome. 2 days nikasikia niseme, na nilisema kanisani kwamba kuna mtu fulani atapata ajali. Akasema ajali? Akasema yeye atapata ajali. Kuna mtu akaniuliza kwa nini apate ajali? Nikamwambia ni kwa sababu roho yangu iko juu yake. Nilishtuka hiki kitu ambacho ndipo Mungu akaniambia a season can change and mantles inaweza kutoka juu ya mtu, joho la kiroho, a protection inaweza kutoka kwa mtu. Kila muda unapoenda kwa Mungu manake unazidi kujenga bond. Time, muda uliokuja kwa Mungu unakujengea bond ya kiroho. Ngoja niangalie kama nitakuwa na hiyo message hapa. Huo ushuhuda ni ushuhuda, ni ushuhuda, ni ushuhuda. Sio message, ni ushuhuda. Nilimwambia yule kijana, nikamwambia no. Si mimi ila ni Bwana, kwa sababu Bwana si alisema. Kwa every time unapoenda kanisani, manake umeenda kujikutanisha na vitu viwili. Umeenda kujikutanisha na mantles. Umeenda kujikutanisha na kibali chako. Umeenda kujikutanisha na kuinuliwa kwako. Kila unapoenda kanisani, hauendi kanisani kwa sababu unaenda kanisani. Ila unaenda kanisani kwa sababu unaenda kujikutanisha na vile Mungu anataka ukutane naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila unapoenda ibadani, maana yake unaenda kujikutanisha na Mungu. Sasa huyu Mungu ndiye ambaye atakupa hekima ya kukusaidia kwenye vyote ambavyo unavyovipitia. Na huyu Mungu yeye atakuwa pamoja na wewe kwenye kila hali, kwa sababu Biblia inasema usiogope, uendapo itakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana natamani sana watoto wa Mungu kuwa na commitment. Kuwa na commitment na Mungu. Commitment na Mungu itakusaidia hata katikati ya chochote kile ambacho kimepangwa kibaya, Mungu atakifunua na atakusaidia. Commitment inakusaidia. Commitment inakufanya uwe mkuu. Commitment sio kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua huwa nashangaa sana nikiona watu they don't have commitment with God.
Yaani huwa nawashangaa. Nasema hao wanapata wapi nguvu? Yaani mimi mwenyewe huwa nawashangaa. Wanapata wapi nguvu? Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa najiuliza huwa mnapata wapi nguvu ya kukaa nje ya uwepo wa Bwana? Yaani hilo ndio swali ambalo Mungu kila mara huwa najiuliza, nasema Mungu, hao wenzangu wana Mungu mwingine nini? Au ni mimi ndo ambaye na complicate sana haya mambo? Commitment of God itakusaidia kukwambia kuwa usiende chooni sasa hivi. Kuna mtu mmoja alikuwa anaenda anataka aende washroom. Mungu akamkataza asiende washroom. Alafu kwenye choo alichokuwa anataka kwenda kwa washroom, joka mkubwa akatoka. Ndo akawa ameona kichwa cha nyoka wakati Mungu amemruhusu aende aone. Yaani nyoka anajisokota kwenye sinki. Commitment of God ndio itakusaidia hayo. Lakini pasipokuwa na commitment of God, unakuwa ni kama mtu ambaye umekaa mahali na upo kwenye mtego. Mwambie jirani yako, usikae mahali kama upo kwenye mtego. Mwambie kaa mahali kwa sababu utakuwa na uhakika na kesho yako. Bwana asifiwe sana. Ndio maana siku moja niwaambie watu, ndio maana pia sometimes niliona hii. Niliona kwa sababu pengine watoto wa Mungu kwenu tunapatikana cheap. Nikikwambia njoo bila hela, tunaona ni simple. My friend. Kwa sababu tunakwambia njoo without money, njoo usije na hela, njoo tu. Kuna muda tunakuacha uteseke mpaka uwe na adabu. I'm very sorry. Kuna muda tunakuacha uteseke kwa sababu huna adabu. Unajua hii injili ya kusema njoo wewe usije na sadaka, watu wanaichukulia ni kitu simple sana. Lakini hakuna kitu ambacho kinafanyika hapa kanisani bila hela. Unaona ile taa imewaka ni hela. Kila kitu ni hela. Kwa make sure Mungu akikupa nafasi ya kutumika bila stress, jicommit hapo. Mungu akikupa nafasi ya kutumika bila kuwa na stress, hatukudai chochote. Hatukuulizi umetoa sadaka, hatukuulizi lini utatoa. And even to come church. Unataka tukupigie simu. Come church. Come church. Leo baba ataombea mtu mmoja mmoja. My friend, you'll die. Hey, you'll die. Njoo, baba atagawa majivu. Hey, ndio nataka kuja kwa sababu ya majivu. You'll die. Leo baba ataombea wasiokuwa na waume wapate waume. You come church kwa sababu ya mume. Hey, you'll die. Commitment will help you. Waulize wachawi. Wewe bwana nafasi ya kuongea nao. Watakwambia sisi uchawi hatukujifunza kwa siku moja. Bwana asifiwe sana. Uchawi wenyewe hawakujifunza kwa siku moja. Ila wewe ndio unataka useme kila kitu mimi nitataka kitokee kwa siku moja. Kila kitu kinaenda kwa taratibu. Jifunze kujinyenyekesha mbele za Mungu. Kaa na commitment na Mungu wako. Mungu ni yupo leo, jana, kesho na hata milele. Yeye ni halisi, atakusaidia. Kuwa na commitment na yeye. Jifunze kunyenyekea sana chini yake. Yeye atakusaidia. Mwambie jirani yako, punguza excuse. Punguza excuse. Mwambie punguza dharura hizo. Bwana asifiwe sana. Mwambie Bwana, mwambie punguza dharura kama inawezekana. Haleluya. Kwa sababu kinachosababisha uweze kukua kwenda mbali au kinachosaidia usikue kwenda mbali ni namna ya vile ambavyo unajihuzurisha mbele za Mungu. Sasa wewe jiulize swali, una muda gani wa kujihudhurisha mbele za Mungu?
Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Sogea kwenye kiti cha mbele kabisa. Hosana, haleluya, hosana, hosana.
Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Hosanna, Hallelujah, Hosanna,
Maseberiananda baseteketa. Rima shebe kaparizova.
Hosanna, Hallelujah,
Manzuveteria masata kata. Rima sete kupalidamande.
Hosanna,
Masete ketaria masete ketia. Masende kuvaramande zitai.
Hosanna, Hallelujah, Hosanna,
Rama shete ketai. Masivatoria masante kateria masata. Rama shente kitaya. Mazuva teri masabalova delia mande. Masede bekubadara diamande de.
Hosanna, Hallelujah,
Andelina zetele kuvanta banda. Rama sete ketele manda.
Hosanna,
Rima shete ketele balande. Rima sepele kubande lidamande libande.
Hosanna, Hallelujah, Hosanna,
Rima sepele kimante lidamande. Rina tepele kalapande. Rina sopele kante limando. Rina shete ketala bande.
Hosanna, Hallelujah, Hosanna,
Rima sopele kuvanta. Rina sete ketele mante. Rima shete ketaya. Rima sete ketele amanda. Rima sete ketele amanto bora. Rima shete ketale amante liba.
Hosanna, Hallelujah.
Lina sete ketele mazuvateria. Raba seketaya mante kante rima. Asupe lizo valakande limando ba. Rima sete ketala pande pa. Masupe likavante lizande be. Ateligatande limande ba. Ashite pande palida zupa. Rita paleta le kamanda. Asupiliza vande kinde baya. Rete sita palenda kandia. Bashete ketare panteli kantele. Rina sepala kuvanta la mantopo. Rina sete ketele kantele mande. I pray, Abba, in the name of Jesus. Rina sepele kuvante andelizi dagatia mande. In Jesus' name, Father, I pray. Tunaenda kufanya prophetic declaration. Tunaenda kufanya prophetic declaration. Matamko ya kinabii. Na leo sala yetu inatoka au matamko yetu yanatoka katika leo ikiwa ni siku yetu ya pili, Zaburi ya 37 mstari wa Zaburi samani Ezekiel 37 mstari wa kwanza hadi wa 14. Prophetic declaration yetu ya kwanza. Kila mtu shika Biblia yako. Ninaomba tuombe pamoja. Mtu mmoja mwenye microphone anisaidie kusoma ushuhuda huyo jamaa. Huyo jamaa ni anointed of God. Nilimwambia kitu kimoja. Make sure unasogea, sogea mbele kabisa. Sogea mbele. Sogea mbele, sogea mbele. Make sure unasogea mbele kabisa. Sogea mbele kabisa. Kama umekaa nyuma, make sure umesogea upande huu, upande huu. Sogea mbele kabisa. Hallelujah, Hosanna, Hosanna, Hallelujah, Hosanna.
Nilikuwa namfundisha huyu kijana wangu. Nani ana sauti nzuri ya kusomea ushuhuda huo? Kimbia hapa. Soma ushuhuda huo wa Disemba 2023. 3 days. Soma ushuhuda huo. Usimchukulie poa mchungaji wako kwa sababu siku akikwambia my spirit itoke kwako ni siku hatari sana. Utabaki neck, utabaki uchi, kila kitu kitakushambulia. Usiwachukulie poa watu wanaokuombea. Hatulali usiku, tunapishana na ajali nyingi barabarani. We praying for you day and night. So usichukulie poa hii. Soma ushuhuda huo.
Bwana Yesu asifiwe. Yale uliyotabiri na kunielekeza yametimia. Yule mwinjilisti Dani ana siku 4 au 5 amepata ajali mbaya ya kugongana na boda. Mwingine pale msikitini wa kwa Kadafi Dodoma.
Gaddafi, Gaddafi, Gaddafi. Gaddafi Dodoma.
Gaddafi Dodoma, jiji alilopoteza fahamu akalazwa na kuamka siku nyingine. Aliyegongana naye alipoteza maisha hospitalini.
Thank you. Na Mungu aliniambia, unajua mimi nimeanza kuishi na kina Dani muda mrefu sana. Na wewe anaitwa Mwinjilisti Dani. Thank you so much. Mungu akubariki.
Bado hujaisha.
Habari yetu, haya ndamalizia.
Nyingine na aliyegongana naye alipoteza maisha hospitalini. Pikipiki yake imepondeka na katozwa 400,000. Kukabidhiwa pikipiki na mafuta traffic case. Yuko nyumbani anaugulia maumivu. Kuna jambo ya kujifunza hapa, kuwa tuwe wanyenyekevu na kumheshimu Mungu na kumheshimu Mungu na watumishi wake, na tusiwanyoshe vidole wenye mamlaka pamoja na wapakwa mafuta wa Mungu. Tuwaombee na tuwaseme vizuri wengine, tuwashauri.
Not it. Hiyo huo ni ujumbe wa mwaka gani? Soma hapo. Ni ujumbe wa mwaka gani? You don't see. 3 or 2 years ago.
Ni December 2023.
December 23. When your pastor praying for you, na Mungu akakusaidia ukainuka, usimwone hana akili. You die. You die. Usichukulie advantage kwa sababu pale siendagi na hela. Akiniona anafarijika. Mimi sifarijiki kuona wewe. Anafarijika kuona unabadilika. Mungu anatamani sana kutusaidia watu, lakini tuna mizaa. Mizaa na madhabahu, mizaa na kanisa. Mungu anatamani kututoa. Ndio hao hao wakitoka, Jose, unajua mchungaji wako. Pana mchungaji pale. Hao. And you pray day and night for them. I don't know why, but I'm hearing is some noise kwenye masikio. Woo, woo, and God push me kusema hiki. Usiruhusu kumsema mchungaji wako vibaya. Sio mimi tu, hata huko ulikotoka. Mimi ukitaka kugombana na mimi, nianze kunielezea habari za wachungaji wako. Pengine hiyo ni kwa ajili ya ushuhuda waliokutendea mabaya umeyachukua na sasa hivi umeyakuta mazuri. But don't, usionyeshe hivi vidole. Wewe si umewaona wanatenda mabaya, leave them. Si wapendi, leave them.
Unawaheshimu. Gather them together. Unaona hapa nitapata kitu changu. Gather. Kusanyika nao. Kuwa nao. Upate. Praise God. You don't know what I'm talking about. Mungu aliniambia hivi. Na nasikia hiyo sauti ya watu ya huyo mtu aliyekuwa anaongea yuko hapa, and Roho Mtakatifu ananiambia release. Huo ndio ubaba. Release it. Na Mungu anasema tusamehe. Shangilie Bwana. When you have time. Ndio maana hata ukimsema mamako vibaya umelaanika. Kwa sababu you never know. Unajua mimi nikikuombea your battle inakuwa my battle. Kwa hiyo unapambana na vita ya mtu ambaye na yeye ni mtesi wako. Kuna wengine hawaponi kwa sababu wana vimaneno maneno vya uongo. Be careful. Raise your hands. Say Lord, sema Bwana. Sema Bwana, tumekuja kwako.
Bwana, tumekuja kwako, tusamehe kwa namna yoyote, sehemu yoyote uliosema watumishi wako vibaya, na lengo kuwachafua, kuwarudisha nyuma, kuwaumiza mioyo.
Tusamehe kwa namna yoyote, sehemu yoyote tuliosema watumishi wako vibaya, na lengo kuwachafua, kuwarudisha nyuma, kuwaumiza mioyo. Mungu wetu, usitulipize kisasi juu yetu wala watoto wetu, kwa jina la Yesu.
Mungu wetu, usitulipize kisasi juu yetu wala watoto wetu, kwa jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, umetufundisha leo katika neno lako kuwa kwenye mlango wa nyumba ndiyo sehemu ya baraka inaporuhusiwa kutupata au kuto kutupata.
Bwana Yesu, umetufundisha leo katika neno lako kuwa kwenye mlango wa nyumba ndio sehemu ya baraka inaporuhusiwa tupata au kutokutupata.
Kuanzia leo ninaenda kwenye mlango wangu, mlango wa nyumba yangu ninaubariki, ninatamka kwa jina la Yesu, mlango wangu utafunguka, unafunguka, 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 na watu wananiijilia.
Kuanzia leo ninaenda kwenye mlango wa nyumba yangu, ninaubariki, ninatamka kwa jina la Yesu, mlango wangu utafunguka, unafunguka, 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 na watu wananijia, na watu wanakuja, watu wanakuja, wakija na fedha, wakija na kibali, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema watu wanakuja, sema watu wanakuja, wakija na fedha, wakija na kibali, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, tarehe ya leo, mwezi wa leo, kuanzia sasa, mlango wangu unafunguka, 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 Fungua mlango wako Masipelekatele balaba.
Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, tarehe ya leo, mwezi wa leo, kuanzia sasa, mlango wangu unafunguka, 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 unafunguka katika jina la Yesu Kristo. Mlango uliofungwa ninaufungua kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ule mlango wangu aliofunga utafunguka tena wazi kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ninaufungua huo mlango kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Mlango uwe wazi, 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 mlango uwe wazi katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Mlango wa mafanikio yangu uwe wazi, mlango wa baraka zangu uwe wazi kwa damu ya Yesu. Mlango wa kukutana na watu wa bahati wenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai ukawe wazi. Mlango
Kwa kuna kitu kinatoka kwenye tumbo lako, kuna kitu kilikuwa kimekaa kwenye tumbo lako na Mungu anakitoa sasa hivi. Usiogope, Mungu yuko hapa tayari kukusaidia. Kuna kitu kilikuwa kimekaa kwenye tumbo lako na kuna kitu kilikuwa kinatembea mgongoni majira ya usiku. Yes, ni kweli.
Kabisa. Kweli kabisa.
Mande zide bekovala de manda baluvatai. Likiingizia. Sawa? Mguu wako mmoja kuna kitu walikiingizia. Na hasa huu mguu upande huo. Mwisho kupata kidonda kwenye mguu huo. Ila unasumbua. Kushoto. Umezuia hela zako, umezuia kila kitu chako. Hauwezi kupata hela kwenye miguu yako. In the name of Jesus. Kwa sababu ninaona hata ndoa yako haipo. Si ndio?
Yes? Ni kweli.
Kweli.
Mengine tutaongea, mengine ni siri. Nyosha mkono juu. Zederinanda pasuperida pa siligina. Yes. Ninarudisha kibali kwenye mkono huu. Tangu leo utakuwa na hela na utapata hela zitakaa in Jesus name.
Amina.
Hii miguu imefanya nini? Inauma tu. Pole sana.
Asante.
Okay.
Ina miaka kama 14 hivi.
14.
Ishafika 14 au 13.
Huwa inauma tu.
Inauma tu.
Okay, simama kidogo. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Yeah, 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 yeah,
Shida sio miguu mama. Kiuno. Shida iko hapa kwenye kiuno.
yeah.
Sawa, nisikilize. Shida iko hapa kwenye kiuno. Kuna kitu kiko kwenye kiuno. Ngoja nikuombee. Weka mkono. Utaona, sio wewe. Weka mkono kwenye kiuno chake. Sio, achia wewe mkono. Weka mkono kwenye kiuno chake. Unasikia? Funika macho yako. Funika macho yako. Mungu Baba uli hai, dhihirisha kuwa Mungu upo na unafanya kazi. Dhihirisha kuwa upo na unafanya kazi. Haya maumivu yaliyokaa muda wa miaka 14, tangu leo ninakuapisha ewe maumivu, wewe maumivu ukapelekea shida ya moyo, pressure. Tangu leo, tarehe ya leo na mwezi wa leo, nimeyatoa hayo maumivu, nayatoa hayo maumivu, natoa hayo maumivu.
Well,
Chomoka, chomoka, mazederina,
we lift your name,
in Jesus name. Asante Bwana,
touch me,
asante Mungu wangu, asante Baba, amen.
touch my heart.
Achia kiuno chake, gusa hapa katikati kunako pishanisha mgongo na mgongo, mbavu na mbavu, katikati kuna mfereji katikati kwenye mgongo. Gusa hapa. Yes, do you see it? Do you see it? Gusa vizuri, gusa vizuri. Hapo ndio kuna shida. Gusa vizuri. Si unaona? Gusa tena. Gusa tena. Vizuri. Yes. Touch it. Pulse! Gusa tena. Yes. Ninakuamuru sasa wewe uliyekaa kwenye huo mgongo. Wewe jini uliyekaa kwenye mgongo. Msaidie wewe mama, msaidie. Toka! Toka! Miaka 14 ameingiziwa kitu kwenye mgongo. Toka! Chomoka! Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Out! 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 Masupelikuvanda. Out!
Mazubala baba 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 baba. Oh, super zete shete kete zete. Hiyo huyo jini nimemwona katika roho, nimemwona amekuzuia wewe, amewazuia na watoto wako, amezuia wewe, umeishi maisha tabu. Hey! Hey! Masupeli. Ah! Mande zetele. Tangu leo huyu mama anaishi, atakufa. Wekeni mkono tumboni, wekeni mkono tumboni. Lena zete lete shete kote zetopala mandele geta baba baba baba. Ninaagiza moto wa Roho Mtakatifu kwenye hili sikio. Unasikia makelele usiku, umekata tamaa, hawezi mwenyewe. Natamka kuanzia leo, presha yako nimeishusha, presha nimeishusha. Ninaamuru watoto wako hawatabaki jinsi walivyo. In the name of Jesus. Mwinua vizuri taratibu. Hey, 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 hey. Unajisikiaje? Unajisikiaje sasa hivi? Unajisikia kama kizunguzungu? Unajisikiaje sasa hivi? Kizunguzungu. Natamka kuanzia leo hii, hicho kizunguzungu, hiyo pressure nimeifuta. Amando zubalekanda. In Jesus name, Father, I pray. Amen. Usiogope mama, Mungu wetu ni mmoja. Mungu wetu ni mmoja. Usiogope mama, Mungu wetu ni mmoja. Imani yetu ni moja. Wote tunamwamini Mungu. Inshallah. Una vitu vilikuwa vinakatika mgongoni. Naomba microphone. Ulikuwa unasikia nini? Ndio. Ina kama inakatika. Na sasa hivi mgongo wako unajisikiaje?
Mgongo nasikia afadhali, magoti ndio bado.
Ila mgongo umekaa vizuri. Ah! Hausikii? Okay, usiogope, shika magoti. Mazuba legenda mandeliga, shika magoti yako. Ah, mande zigeteleba. Kande zide belezo vala gandeba. Mando zudelegenanda balade. Yena mwingine ashike kwa nyuma. Masete pele kuvante liganda balenda. Asedili mande zita. Zekuva terinana. Pazuga terina. Akina no supelega. Miguu yako ikembee. Miguu yako itembee kuanzia leo. Mazide belego vateria mande. Terina zubale. Kendia manuva in Jesus name. Ah, shinde kende bazuba lehendes. In Jesus name. Amen. Njoo tutembee kidogo. Hena mananga telema. Lena namasupele kentala balatelega. Njoo tu, njoo tu. Yeah, yeah. Njoo, njoo, njoo. Usiogope, usivue viatu, njoo tu. Yeah. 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 Njoo tu. God, we need to prove. Twende tena vile.
Yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah,
Take your glory.
hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah,
Yesu. Take it. Take your glory.
hey, yeah.
Take your glory. Ah. Miaka hii ni mingi sana.
Hey, yeah, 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 hey, yeah. Hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah. Yeshua, ah, ah, Yeshua, Yeshua, ah, ah, Yeshua, Yeshua,
I need to prove. We need to prove. Kama Mungu yuko anaishi. Kama Mungu anaishi.
ah, ah,
We need to prove. We need to prove.
Yeshua, Yeshua,
We need to see. We need to see. We need to see.
ah, ah, hey, yeah, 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 hey, yeah.
We need to see.
Hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah. Hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah. Yeshua, Yeshua, ah, ah, Yeshua, Yeshua, ah, ah, Yeshua, Yeshua, ah,
Watch, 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 watch it. Watch, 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 watch.
Yeshua, Yeshua,
Watch. Angalia, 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 angalia.
ah, hey.
Watch, watch, watch. Amen.
Hallelujah.
Watch. 15. 15 years ago.
Yes.
15. Watch. There is God. There is God in heaven.
Amen.
Hallelujah.
There is God in heaven. There is God in heaven.
Amen. Amen.
Mungu, ninaweka mikono juu ya mama. Kumbuka watoto wake.
Asante Bwana.
Natamka kuanzia leo.
Asante.
In Jesus name. Mema yakupate na mabaya yafutike. Amen. Mpe keki cha mbele, mpatie na maji ya baraka anywe.
You have been so good to me. God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. So good to me. God, I can't believe how you love A friend you have been so good to me. Lord, I can't believe how you love me. What a friend you have been. Oh,
Praise God. Praise God.
Amina.
There is God in heaven.
Amen.
There is God in heaven.
Amen.
There is God in heaven.
Amen.
There is God in heaven. There is God in heaven.
Amen.
We don't doubt.
Hallelujah.
There is God. My Father, take your glory. Take it all. Take it all, your glory. It is your glory. Take it. Take. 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 Chukua utukufu wako. Chukua sadaka yako. Chukua utukufu wako.